Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV na asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi. Taarifa mbalimbali ama huu ni mwendelezo wa taarifa na ripoti ambazo zimeendelea kutufikia hapa, na sisi kama kawaida yetu basi tunahakikisha pia ambayo unanifuatilia basi taarifa hizi na ripoti hizi na wewe pia unaweza kufahamu na zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Miongoni mwa majina ambayo yametajwa ni pamoja na jina la Maybin Kalengo ambaye taarifa imenifikia kwamba kwa sasa hayupo kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa ni kipi ambacho kimesababisha ama sababu zipi ambazo zinamfanya yeye kuweza kuondoka kikosini hapo, nitakufahamisha hapa, lakini pia lipo jina la mchezaji mwingine ambalo linatajwa kwamba pia hayupo kikosini kwa sasa pale Young Africans. Sababu zote utazifahamu hapa kupitia Voice Kitaa TV. Jiunge na ingia kwenye orodha ya watu wengine kibao ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi kwa kusubscribe, na baada ya hapo za kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako kwa urahisi zaidi, tukaweza kufahamu kwa pamoja yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kama kawaida, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko Jangwani kama kawaida na timu ya wananchi kwa yale ambayo yanaendelea, of course kwa mambo mazuri ambayo pia bado yanaendelea kufanyika, lakini kikubwa ni kwamba dirisha dogo la usajili ambalo hili linatarajiwa kuweza kufunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi Disemba, zungumzia siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2019, ili kuweza kutoa nafasi kwa kila timu kuweza kutazama ni namna gani ambavyo wanaweza kufanya maboresho kwenye nafasi mbalimbali kulingana na uhitaji wa wachezaji ambao wanawataka. Dirisha kubwa la usajili of course, walifanikiwa kuweza kufanya usajili kwa baadhi ya wachezaji ambao wengine wameonekana kuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi hicho cha kwanza, lakini wapo baadhi ya wao ambao wameonekana kabisa kushindwa kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini pia timu hiyo kushindwa kufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo ikiwemo mashindano ya kimataifa ambayo Young Africans ilikuwa inashiriki, ninazungumzia CAF Champions League, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika kwa mwaka huu 2019 ama msimu wa 2019 2020. Hayo yote yamefanyika chini ya kocha ambaye alikuwepo kwenye kikosi hicho, amzungumzia Papa Mwinyi Zahera ambaye kwa sasa hayupo tena kikosini na nafasi yake ama eneo ambalo alikuwepo akapewa Charles Boniface Mkwasa. Ni miongoni mwa watu ambao wapo klabuni, azungumzia Young Africans kwa kipindi kirefu sana, na anatajwa pia ni miongoni mwa watu ambao wanaifahamu vizuri sana Young Africans. Sasa miongoni mwa majina ya wachezaji ambao wametajwa pia jina la Maybin Kalengo limetajwa kwamba hayupo kikosini kwa sasa ambavyo tunazungumza taarifa hizi za ndani kutokea kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia lipo jina la mwingine ama mwenzake ambaye ametajwa kwenye listi hiyo. Sasa hii ni kwamba inawezekana kwamba wachezaji hawa wametemwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia kuna sababu nyingine ambazo zinaweza zikawa zinatajwa kuhusiana na wachezaji hawa kutokuwepo kwa sasa, ama kwa nini taarifa inasema kwamba hawapo kikosini Young Africans. Ikumbuke kwamba ligi kuu inarejea na Young Africans itakuwa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 2019 2020 ambapo watawakaribisha maafande wa JKT Tanzania kwenye mchezo wa ambao utakuwa wa tano kama si wa sita kwa Young Africans kuanza kwa ligi kuu kwa mwaka huu 2019 2020 wakiwa tayari wameshakwisha kucheza michezo mitano. Kwa hiyo huo utakuwa ni mchezo wa sita, na mchezo wa mwisho ambao walicheza dhidi ya Ndanda Football Club kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona pale mkoani Mtwara, na Young Africans wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi ama matokeo ya goli 1-0 ambako iliweza kuwasaidia wao kuweza kujikusanyia ama kuweza kuondoka na alama zote tatu kwenye mchezo huo ambao ulikuwa wa kuvutia na ulikuwa na changamoto kwa pande zote mbili, kwa maana kwamba kwa Young Africans lakini pia kwa Ndanda Football Club ambao walionekana kuwa wakomavu kwenye mchezo huo dhidi ya vigogo hao ambao wamekuwa wakitamba kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na wanatajwa kwamba ndio mabingwa wa kihistoria. Sasa Young Africans ambayo ni miongoni mwa timu ambayo pia inajiandaa kuweza kufanya usajili kwenye dirisha dogo, lakini pia inajipanga itaingia vipi katika dirisha hilo dogo la usajili. Wakati huu kocha wa muda wa kikosi hicho Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ametaka kuweza kuongezewa mastriker wawili na kuna vifaa viwili ambavyo vimeondoka hapa nchini kuweza kurejea kwao. Jina la striker wa kwanza ambaye ametajwa tayari ameshaondoka kwenye kikosi cha Young Africans ni Maybin Kalengo ambaye baada ya kufanyiwa upasuaji uliokwenda vizuri katika jeraha la kifundo cha mguu ametimka na kurejea kwao pale nchini Zambia. Kalengo ameondoka nchini baada ya kuomba ruhusa ya kwenda kujiuguza jeraha lake baada ya kufanyiwa upasuaji uliofanyika katika hospitali kubwa ya taifa hapa jijini Dar es Salaam, zungumzia hospitali ya Muhimbili wiki chache zilizopita. Maybin Kalengo ambaye ni mchezaji wa Young Africans ambaye aliitwa kwenye kikosi hicho kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Zesco United ya Zambia. Majeraha yake yamekuja wakati mbaya akiwa hajafunga bao lolote, huku akishindwa kabisa kuanza kwenye mechi nyingi katika michezo mitano tangu aweze kujiunga na kikosi hicho. Kwa hiyo Maybin Kalengo kwanza, huyo ni mchezaji wa kwanza ambaye ametajwa amerejea nyumbani kwao, lakini sababu ya Maybin Kalengo kurejea nyumbani ni kwamba ameenda kujitazama ama kuendelea kuguza majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo ambao walicheza. Kumbukumbu zangu zina nikumbusha hapo, ulikuwa ni mchezo wa kirafiki na aliweza kuumia kwenye mchezo huo wakati wako pale jijini Mwanza na akafanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa pale Muhimbili, na sasa ameruhusiwa ama uongozi umeweza kumpa ruhusa kwa ajili ya yeye kuweza kurejea nchini kwao, zungumzia Zambia, kwa ajili ya kuweza kuuguza majeraha yake, na atakapokuwa basi fiti atarejea kikosini kama kawaida kama itakuwa hivyo. Lakini pia ikumbuke kwamba yupo Young Africans kwa mkataba wa mwaka mmoja ambapo anatumikia mkataba wa mkopo, na subiri sasa pengine atakapomaliza mkataba wake sasa huenda akaondoka ama Young Africans wakatemana naye na kuweza kufuata vitu vingine ama kuweza kutafuta mchezaji mwingine. Majina ya baadhi ya wachezaji akiwemo yeye mwenyewe Maybin Kalengo pia anatajwa kwamba huenda dirisha hili dogo la usajili panga likampitia na Young Africans wakaachana naye jumla jumla. Kwa hiyo huenda hii pia ikawa ni sababu ambayo Young Africans wataitumia kwamba amekuwa na majeraha ambayo yamemweka nje ya uwanja na ameshindwa kuweza kuitumikia kikosi hicho, kwa maana kwamba ameshindwa kuweza kuisaidia timu hiyo. Kwa hiyo Young Africans huenda ikawa na sababu nzuri sana za kuweza kuachana na Maybin Kalengo kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo litafunguliwa Disemba 15 ya mwaka huu 2019. Wakati sasa Kalengo ambaye ameondoka kikosini Young Africans, kwa taarifa ambazo zipo kwamba ameenda kuuguza jeraha lake ambalo analo. Mwingine ambaye anatajwa kwamba hayupo kikosini ni pamoja na jina la Isa Bigirimana, wenyewe wanamuita Walcott pale Jangwani, ambaye inawezekana pia akawa ameitumikia Yanga katika dakika chache zisizozidi 5 katika ligi, na yeye ameondoka nchini akirejea kwao. Bigirimana ambaye alibeba matumaini ya mashabiki wa Young Africans kuweza kufanya vizuri ama kuweza kukamua vyema kwenye kikosi hicho cha Jangwani, ametumia muda mwingi kuwa na majeraha tangu asajiliwe akichezea mechi moja tu pekee dhidi ya Ndanda Football Club. Tena aliingizwa katika muda wa nyongeza akipewa nafasi ya Boniface Mkwasa, kwa maana kwamba Boniface Mkwasa ndiye ambaye ameonekana kuweza kumpa nafasi kwenye mchezo huo ama kwenye game hiyo ambayo ilipita wakati Young Africans iliposhinda bao 1-0 dhidi ya Ndanda Football Club ya pale mkoani Mtwara. Tayari Mkwasa ameshawasilisha ripoti yake akitaka kuweza kusajiliwa kwa mastrika wawili, huku washambuliaji hao wakiwekwa wasiwasi katika kuendelea na klabu hiyo, ingawa kuondoka kwake kuna baraka za uongozi. Mkuchika sasa ni miongoni mwa watu ambao amekubali ama anakubali kwamba juzi wakati Young Africans ikiichapa Coastal Union mabao 3-0 katika mchezo, mabao 3-1 katika mchezo wa kirafiki, mwenyekiti huyo wa baraza la wadhamini wa klabu hiyo Captain George Mkuchika alikuwepo jukwani na alifuatilia mchezo huo, kisha akasema kwa kidogo anaona mambo yameanza kubadilika kwenye kikosi cha Young Africans, na kusema kwamba katika kipindi cha pili ambacho timu hiyo ilitengeneza mabao hayo ya ushindi ikiridhika na soka safi la kutafuta ushindi kwa kushambulia kwa nguvu. Na alinukuliwa akisema kwamba nimeridhika na kiwango, kuna mambo yanabadilika hasa kipindi cha pili. Nimeona jinsi vijana wanavyobadilika, wanakuja vizuri. Nafikiri kuna kazi nzuri itafanyika, alisikika akizungumza Mkuchika. Aidha pia Mkuchika anasema kwamba hana matatizo na uteuzi wa Mkwasa kushika majukumu hayo ya ukocha kwa muda, kwani eneo hilo ndiyo taaluma yake halisi na anaijua vyema. Amenukuliwa akasema hivi: Mkwasa anampongeza kuchukua majukumu haya baada ya uongozi kumwona anafaa. Hili ndiyo eneo lake ambalo analitumikia kwa taaluma yake. Kama unavyojua vijana wanabadilika, wanacheza soka la kushambulia, alisikika akizungumza Mkuchika kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea na ni taarifa ambazo zipo kwenye kikosi cha Young Africans. Hakuna ambaye hafahamu kuhusiana na kusumbuliwa kwa majeraha ya Issa Bigirimana, amzungumzia Walcott toka alivyojiunga na kikosi cha Young Africans ama tangu alivyosajiliwa kwenye kikosi hicho kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo lilifungwa mwezi Julai tarehe 31 ya mwezi wa 7. Amekuwa ni mchezaji ambaye yuko nje ya uwanja, pengine anatumia muda mwingi kuweza kufanya mazoezi, lakini hapati nafasi ya kuweza kucheza kwa sababu ya majeraha ambayo yamekuwa ni tatizo kwa upande wa Issa Bigirimana. Lakini pia Mebini Kalengo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ama walisajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, na yeye pia hajapata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza hata wakati wa kocha Mwinyi Zahera ambaye alikuwa anatajwa kwamba baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kwenye kikosi hicho walikuwa ni pendekezo la kocha Mwinyi Zahera. Pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshindwa kuweza kuipa matokeo ama kuweza kufanya vizuri kwenye michezo kadhaa ambayo amecheza mpaka mchezo wa mwisho alipoumia na walipokuwa pale jijini Mwanza. Kwa hiyo hao ni wachezaji wawili ambao wanatajwa ama wametajwa kwamba wameondoka kikosini Young Africans kwa sababu tofauti tofauti ambazo zipo, lakini Issa Bigirimana ni majeruhi pia pamoja na Mebini Kalengo, wote wana majeraha. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona, pengine nimesema kwamba hii inaweza ikawa ndio sababu nzuri sana ya Young Africans kuweza kuachana na wachezaji hawa ambao wameonekana kwamba viwango vyao vimekuwa viko chini, lakini pia majeruhi ambayo yamekuwa yakiwasumbua mara kwa mara tokea walivyojiunga na kikosi hicho cha Young Africans. Na unafahamu biashara siku zote inatakiwa iweze kukulipa. Kama hailipi basi hiyo hai make sense, maanake ni kwamba itakuwa inakutia hasara. Tusubirie dirisha dogo la usajili ndio hilo linakuja linafunguliwa, pengine kuna mabadiliko makubwa ambayo tunaweza tukayaona, ama mabadiliko ambayo yatakuwa ya akili, ama mabadiliko ambayo yatakuwa na nguvu zaidi kwenye dirisha hili dogo la usajili.